Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga kuna wachezaji 14 wa kigeni na inatakiwa wabaki na wachezaji 12. Sasa siku ya hii leo kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kutangaza orodha ya wachezaji 12 wa kigeni watakaotumika msimu huu wa mwaka 2022 2023. Maswali ya mashabiki wengi wa soka hapa nchini walikuwa na hamu zaidi ya kutaka kufahamu, je, ni wachezaji gani wa kigeni ambao wanawekwa pembeni, hasa pia ukifuatilia sajili ambazo wamekuwa wakizifanya na ubora wa wachezaji hao wa kigeni. Wote 14 wameonyesha kitu kwamba wana msaada ndani ya kikosi hicho, lakini maswali yalikuwa ni mengi kwamba nani atakayetoka na nani ambaye ataendelea kusalia. Sasa sikiliza kwa umakini, hii ndio orodha rasmi ya wachezaji wa kigeni 12 watakaotumika ndani ya klabu ya Yanga msimu wa mwaka 2022 2023. Golikipa Djigui Diarra yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika ndani ya klabu ya Yanga msimu wa mwaka 2022 2023. Juma Shaban kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, beki huyu wa kulia kama kawaida anaendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga, huku pia tukiwa tunafahamu mkataba wake ni mpaka mwaka 2024. Lakini pia beki wa kushoto Joel Lomalisa ni beki ambaye ana uwezo wa hali ya juu, hivyo kwa upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi kwamba atatumika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Yannick Bangala kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ana uwezo mzuri wa kucheza kwenye eneo la beki wa katikati pamoja na kiungo mkabaji. Kwa upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi kwamba ataendelea kusalia ndani ya klabu hiyo kutokana na mkataba wake pia unamalizika mwaka 2024. Lakini pia Gael Bigirimana naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika ndani ya klabu ya Yanga msimu wa mwaka 2022 2023. Khalid Aucho kutoka nchini Uganda naye pia ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga. Hii yote ni kutokana na ubora na msaada wake ambao amekuwa akiutoa ndani ya klabu hiyo. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa saba wa kigeni ambaye ataendelea kuwepo kutokea huko Burkina Faso. Lakini pia Jesus Moloko kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo naye pia ataendelea kuhudumu ndani ya klabu ya Yanga mpaka msimu huu utakapomalizika. Mkataba wake unamalizika mwaka 2023. Wakati huo pia Bernard Morrison kutoka nchini Ghana naye pia ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Wakati huo pia mchezaji wa 10 ni Tuisila Kisinda kutokea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia Heritier Makambo ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga kwenye eneo la ushambuliaji. Wakati huo pia mchezaji wa kigeni wa mwisho na wa 12 ni Fiston Kalala Mayele kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa kushiriki Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa upande wako, kwa wachezaji hawa wa kigeni ndio ambao walistahili na wale ambao wameondolewa, yaani Yacouba Songne pamoja na Lazarus Kambole, ilistahili kuwa hivyo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.